Mimi la kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha kuratibu jambo zima la kuunda tume ya wataalamu, hatimaye na kuratibu jambo hili, kuthibitisha ubora wa chanjo ambayo yeye mwenyewe ameipata leo na sisi wengine wasaidizi wake tumeweza kuipata. Kwa mimi nimefarijika kwa sababu hiki kitu kinakuja ni cha hiari, halafu hakina gharama. Lakini pia kwamba nimeendelea kusema kwamba mwananchi yeye ndo mdau mkubwa wa afya yake mwenyewe. Kwa hiyo ni kwamba tutumie fursa hii iliyowekwa ya chanjo zilizokuja tupate kupata chanjo kwa hiari. Yeah.
Na umejiandaje pia na kampeni, kwa sababu waziri wa afya Mheshimiwa Dorothy Gwajima alisema ya kwamba elimu inahitajika zaidi sasa. Mmejiandaa kwa hili?
Nimejiandaa kwa sababu ni yamesemwa mengi. Chanjo tumepata na unaniona mzima wa afya. Kwa hiyo maana yake nitakuwa mwelimishaji mzuri kwa sababu ni mtu ambaye nimepata chanjo, kwa hiyo ninao ya kusimulia, na ule upotoshaji wote utaendelea kufa siku hadi siku, kwa sababu unaambiwa bwana ukipata chanjo unaweza kaishiwa nguvu. Sasa leo hapa naongea na nitaendelea na majukumu yangu. Kwa hiyo unaona kabisa uongo unaanza kutoka moja baada ya lingine. Kwa hiyo kwa sababu tutaendelea na Mungu atatubariki, tutaendelea kufanya kazi, kwa hiyo watu wataendelea kuona tofauti.
Vipi na wale ambao wanataka kuleta chanjo zao wenyewe, na ukizingatia hapa kuna jumuiya mbalimbali kwenye mkoa wako?
Hilo mdhibiti mkubwa wa mambo ya chanjo ni wizara. Wizara ndo ambao hata hii miongozo wameitoa wao, wakuu wa mikoa tunasimamia hiyo miongozo, watu wavae barakoa kwenye vyombo vya usafiri, ni miongozo inatoka na wizara. Kwa hiyo wenye mamlaka ya kujua ubora wa chanjo, uingizaji wake na Wizara ya Afya.
Mkakati wa uvaaji wa barakoa na hata lile la swala la level city kwenye vituo vya kwenye daladala ama kwenye magari ya abiria bado ni changamoto. Vituo vinabeba watu wengi, ukiangalia hata pale Makumbusho na maeneo mengine. Mkakati ukoje kwenye upande wako?
Mkakati ni kwamba mmeona toka nimetoa tamko kuna, yani unaona kuna matokeo tofauti na ambapo nilikuwa sijatoa tamko kwamba kuvaa barakoa kwenye chombo cha usafiri ni lazima. Kwa hiyo unachoweza kuona kwa sasa wanasimamiwa kamati za ulinzi na usalama, ma RTO wote, polisi wapo, kwa hiyo wanasimamia. Wengine wanaingia kwenye gari, anaona alilazimishwa, akikaa kwenye gari anaitoa, akitaka kushuka anaivaa. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa hiyo elimu, lakini mwamko umekuwa mkubwa kuliko ambavyo kabla hatujatoa tamko.
Ujumbe wako ni upi kwa wana Dar es Salaam na Watanzania?
Niwaombe wana Dar es Salaam, kinga ni bora kuliko tiba. Tuendelee kuchukua tahadhari ya kuvaa barakoa, vitakasa mikono, tuwe na level city, lakini katika vyombo hivi vya usafiri tujitahidi sana kuvaa barakoa. Ni kwa ajili yako wewe na kumkinga mwingine.
Lakini la mwisho, una idadi kamili ya watu waliopata virusi hivi na waliopoteza maisha kwenye mkoa wako?
Bado hilo siwezi nikalisema kwa uhakika, lakini ugonjwa upo, wagonjwa wapo, na niseme tu kwamba tuendelee kuchukua tahadhari. Sipo hapa katika kutoa takwimu hizo, mnaweza mkamuuliza mganga mkuu wa mkoa.
Asante sana.
Asante sana.